Maisha, hakuna maisha yaliyo mepesi. Kila kitu, na hasa kwa mtu ambaye Bwana amekujalia, umebeba baraka, maono kwa ajili ya Mungu kwenye maisha ya kwako. Usitegemee utakuwa na maisha rahisi, usitegemee utakuwa na maisha mepesi, usitegemee kila mtu atakupenda, usitegemee kila mtu atakufurahia. Katika watu 100 usishangae hata wakikupenda watu watano, bado usiogope, watano ni wengi sana. Hata hao 95 wakiona ufai, isikusumbue, kwa sababu kusudi la Mungu daima huwa haliko wazi machoni pa watu wengi. Kwa wale wasiojua kusudi lako, hawatakuona, hawatakuthamini, hawatakuheshimu, hawatakupa nafasi. Lakini hata hivyo Mungu yuko, atasimama pamoja na wewe. Ayubu anasema hata kama mti utakatwa, lakini yako matumaini ya kwamba utachipua tena. Hata kama mizizi yake itachakaa katika udongo, yako matumaini kwamba utachipua tena. Hata kama mizizi yake itakufa katika udongo na mchanga, lakini hata hivyo yako matumaini itachipua tena, kwani kwa harufu ya maji, kwa harufu ya maji utachipua tena. Na hiyo machipukizi yake Biblia inasema hayatakoma, maanake hayatakuwa na mwisho. Kwa sababu hiyo Bwana kakupe kuchipua upya kila eneo ambako na wewe unaona umekwama, iwe ni kwenye biashara umekwama, iwe ni kwenye ndoa unahisi kukwama, iwe ni masomo ya watoto wako unahisi kukwama, iwe ni masomo yako we mwenyewe unahisi kukwama, iwe ni kwenye huduma na utumishi ambao Bwana amekuita unahisi kukwama, usikate tamaa, kwa sababu yako matumaini ya mti kwamba utachanua tena, yako matumaini ya kwamba mti utachipua tena. Bwana kakupe kuchipua kama Ayubu alivyochipua tena baada ya mateso, watoto wake wote kuangamizwa, mali na mifugo yake yote kuteketezwa, na uchumi wake wote kuharibiwa, lakini hata afya na ngozi yake kuchakazwa kama mtu muharibifu, kwa sababu tu Mungu alikuwa anajivunia viwango vya imani vya Ayubu. Na baadaye akachanua tena, na alipochanua, wale waliomkebehi, wale waliomwambia bora ukafe, wakaja kupiga magoti na kuomba toba kwa ajili yake. Lakini si hivyo tu, wakaleta na sadaka za kumshukuru Mungu kwa ajili ya Ayubu. Bwana akakuinulie watu pia ambao watafanya lile ambalo Mungu ametaka lifanyike kwako kupitia watu wengine, kupitia nafsi yako. Hivyo usikate tamaa, mtu wa Mungu, simama na Bwana ili mtu upate kuchanua tena. Kanuni moja tu ni ndogo: kaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako. Kaa ndani ya Yesu na Roho Mtakatifu ndani yako. Kaa ndani ya Yesu na Mungu ndani yako. Maisha yako ya wokovu yatachanua yenyewe, hata watu wakupige vita kwenye utumishi wako. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakimiminwa juu yako. Wewe unajua habari za Daudi alipomiminiwa mafuta, hata walipotaka kumzuia ile nafasi, Mungu alipambana kwa ajili yake. Mungu akapambane kwa ajili yako. Mungu akapambane kwa kazi yako. Mungu akapambane katika uchumi wako. Mungu akapambane kwa ajili ya utumishi na huduma ya kwako. Bwana akapate kuichipua tena, ikachipue tena na ikalifae kanisa la Mungu, lakini na nafsi yako wewe mwenyewe. Kwa Kristo Yesu aliye Bwana, na kuombea usikate tamaa, simama na kuchipua tena, maana wewe ni mshindi wa washindi. Amen.